Kusema kweli, tukiongea kuhusu mambo ya wamama ni kwamba kupitia wizara yangu ambayo mimi naisimamia ya jinsia na masuala ya jamii, ni kwamba tumeweza kusherehekea siku hii ya wamama tangu 2018. Kila mwaka tulikuwa tukisherehekea, isipokuwa ule wakati ya corona ndio tuliruka. Na ni kwamba siku ya leo ni siku ya kitaifa, ya kimataifa, inasherehekewa dunia nzima. Na ni siku ambayo tumeweza kuja hapa ili kuweza kuhamasisha wamama na wamama waweze kusherehekea ile mavuno ya masala yao, masala ya elimu, masala ya afya bora, masala ya haki zao za wamama, haki za watoto na kadhalika. Na tumeweza kuchukua nafasi hiyo kuweza kuhamasisha wamama. Na tukisema sio mama tu, kuna wamama, kuna wale wajane, kuna wale wanaoishi na ulemavu, kuna vijana, kuna wazee. Na serikali ya kaunti imeweza kuweka mikakati kuona kwamba kila sehemu ya jamii imeweza kushughulikiwa vilivyo, na ya kwamba mipango za kaunti haibagui, ni mipango ambayo haitaki kujali kwamba umetoka wapi, wewe ni wa jamii gani, wewe ni wa dini gani. Hakuna ubaguzi. Kila yeyote Mtana akona haki kupata huduma, na huduma hiyo tunawapatia. Kupitia upande wa nyanja za elimu ambaye mimi nasimamia, ni kwamba tunajua vijana wa Tana River wako na talanta, na tumeweza kuweka center pale Tana River Center for Innovation and Youth Empowerment. Na hiyo center tumeweza kuiboresha kuona kwamba vijana wa Tana River wameweza kupata nafasi ya kuweza kupata masomo ya kiufundi, na pia wameweza kukuza talanta zao. Kuna talanta mbalimbali kama vile tu hapa, kama kuna huyu Tupinyada, wasanii kama hawa ambao wanaimba, tunawapatia nafasi hiyo pale center ili kuona kwamba wameweza kukuza talanta zao. Na tumeweza kuweka vile nilivyosema hapa, tumeweka shilingi milioni 50. Hiyo milioni 50 itakuwa inaboresha majengo pale. Tutaweka kitu inaitwa service bay, Motor Service Bay pale kwa center, ili magari za county kuliko zitembee zikienda Mombasa au Malindi kwa kutengenezwa ama kubadilishwa, kufanywa service, hizo pesa ziweze kurudi hapo hapo kwa hiyo institution iweze kusaidia county kwa jumla. Na pia tumeweza kuweka, tunataka kuweka arena, football arena. Mnakumbuka mwezi wa Disemba katika uwanja huu huu hapa tuliposimama, tumeweza kuandaa sherehe ya Jabek ambaye tumeweka hapa mahema makubwa makubwa sana. Si mmeyaona hiyo mahema? Basi hizo hema sasa kuna arena inaitwa arena, football arena ambaye inajengwa. Watoto wa Tana River wanaweza kuingia pale wakati wowote, iwe ni jua kali, iwe ni mvua, iwe ni usiku. Imetengenezwa, vijana wanaweza ingia pale wakacheza boli ndani ya arena ambayo imejengwa. Na pia tunatumia nafasi hiyo pia kuweza kuelimisha, kufundisha professionally wale vijana wadogo kama hawa kuanzia miaka 6, 8 mpaka miaka 18, wale vijana ambao wako na talanta. Unajua talanta inakuzwa. So tunataka kukuza talanta za vijana wa Tana River, hasa kuhusu mambo ya spoti, mambo ya michezo mbalimbali, waweze kutrainiwa hapo ndani, ambaye jengo hilo litakuwa na kompyuta. Unaweza jiangalia baada ya mchezo, unaweza kaa ukajiangalia vile ulikuwa umecheza mchezo. Kwa hivyo hiyo ni training arena ambayo tunaitengeneza pale kwa manufaa ya vijana wa Tana River. Pia tunajenga hostel. Hostel yani dormitory ya vijana. Hiyo center inahudumia vijana wa kaunti ya Tana River kutoka ward 15. Kwa hivyo vijana watakuwa wakija for capacity building, watakuwa pale wakilala, wakipata mafunzo, wakipata nurturing talent na kadhalika. Hapa tunaposimama Hola Stadium. Hii stadium bado haijakamilika. Inatakana ijengwe jukwaa, jukwaa kubwa kabisa, jukwaa ambayo mnaweza fanya mikutano yenu kama sahi. Imejengwa permanent, ambao pia kuna changing rooms hapo, kuna vyoo hapo ndani, ili wale wachezaji vijana wakija wanaweza wakachange nguo zao hapo, wanaweza wakashiriki katika michezo. Hii nafasi ni ndogo. Hii jukwaa sasa hapa mali tumeweka hii jukwaa ni katikati ya uwanja.
Nitakana tuijenge huko kando. Hiyo nafasi kuanzia hiyo cement mpaka pale ukuta ni ndogo, haitoshei hiyo. So tunataka kuomba hiyo nafasi hapo nyuma. Ni uwanja wa serikali. Tunataka kuomba nafasi, tukishaipata tutabomoa pale, tuongeze huko nyuma, tujenge hiyo jukwaa ili hii stadium iweze kukamilika, ili tuweze kufanya mikutano yetu kama saa hii. Hakuna haja ya kuweka hema kama hizi kwa huko nafasi ya kule juu, itakuwa nzuri sana. Kwa hivyo hiyo tumeweka milioni 30 kwa kumalizia hii jengo tulio hapa. Kwa hivyo nimesikia mazungumzo ya viongozi vile walivyozungumza, ni kwamba sisi tu kama county tumeweza kusaidia vijana hasa mambo ya elimu. Kuna bursary fund 150 million ambaye county ya Tana River imetoa. Hiyo milioni 150 inatolewa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ya milioni 5 5 kwa kila wodi, milioni 75 hiyo ishagawanywa na wale waheshimiwa wenu wale wa mawodi wale walikuwa hapa. Alafu saa hii tena ninavyozungumza tunangojea tena awamu ya pili milioni 75 ambayo itasaidia wanafunzi kuweza kusoma. Kwa hivyo hiyo bursary inamanejiwa na wale MCAs katika ward level. Mbali na hiyo, tumeweza kutengeneza bill ya scholarship. Scholarship ambayo itaweza kukusaidia wewe mwananchi, kijana wako yule ambaye anataka kusoma course ya engineering, kijana ambaye anataka kusoma pilot, kijana ambaye anataka kuwa daktari, aweze kusoma bila shida yote. Basari haiwezi kumaliza shida ya usomi katika Tana River, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mara nyingi basari mnapata 5,000 ama 3,000, ikiwa nyingi sana mnapata 15,000, sivyo? Itapeleka mtoto shule kweli hiyo? Mtoto wa maskini atasoma? Mtoto wa maskini ataenda kusomea udaktari? Atasomea pilot? Hawezi, sio? Ndio tukasema hiyo scholarship, hiyo scholarship itasaidia vijana wa Tana River, hasa wale ambao wametoka jamii maskini, ambao pia ni werevu, watoto werevu, waweze kwenda kokote katika hii dunia, waweze kusoma, hata kwenda nje kusoma. Tunawalipia fees kwa jumla. Hiyo ni bill bado iko kwa assembly, au waheshimiwa bado hawajapitisha, lakini pindi watakapopitisha hiyo itawasaidia. Na pia tumeweka policies nyingi ya kuona kwamba mwananchi amepata haki yake. Uona nyinyi akina mama, sisi tumewafanyia trainings nyingi sana. Tumesha train wamama 400 kuhusu biashara, kuhusu haki zenu, kuhusu 30% AGPO, access to government procurement opportunities. Yale mlizungumza hapa. Tumehakikisha kwamba wamama wamejua haki yao. Kitu msingi kubwa kwanza ni mtu ajue haki yake, sio? Ukishajua haki yako unaweza ifuatilia ukinyimwa, sivyo? Na sisi tumekuwa karimu, hasa wizara yangu, kuelimisha wamama, kuelimisha vijana, kuona kwamba wamejua haki zao. Tunawapatia platform waweze kujieleza, waweze kushiriki katika maendeleo, waweze kutoa maoni yao. Katika uajiri pia kuna sheria ambayo lazima ifuatwe, na katika uajiri ni kwamba 30% lazima iangaliwe, hasa wamama ya gender, yani gender, jinsia, wamama ama hata wale walemavu pia wako na haki wapate kuajiriwa sawa na wengine. Kwa hivyo napenda kuhakikishia kwamba wakati huu ni wakati wa ukame. Kuna ukame ambaye imeshuhudiwa kote nchini, sehemu nyingi mifugo wamekufa. Unakuta hata mto Tana ile kiwango cha maji kimeenda chini kabisa, sivyo? Mto kukauka, hiyo ni mpango wa Mungu, sivyo? Mengine sio mpango wetu, mengine ni mpango wa Mungu. Lakini serikali ya kaunti ikishirikiana na serikali ya kitaifa, kwa sababu changamoto zingine ni kubwa zaidi, tutashirikiana ili tuweze kuona kwamba wananchi popote walipo wameweza kupata zile huduma, elimu bora, waweze kupata maji, waweze kushiriki katika ukulima, waweze kushiriki katika maendeleo. Kwa hivyo nimeweza kuwapatia hiyo ujumbe kwa marefu, tumeeleza hapo katika speech, lakini nataka wananchi wa Tana River mukae kwa amani vile mlivyokaa kwa amani.
Tuweze kushiriki katika maendeleo ili tuweze kusonga mbele. Na leo tungekuwa na PS wa agenda kama vile mama Mheshimiwa Women Rep alisema, lakini hakuweza kuwa. Angetaka kuja lakini hakuweza kuwa kwa sababu amesafiri, ameenda nje. Pia ningependa kueleza kwamba leo tungekuwa na mama CS, County Secretary. County Secretary ni namba ya 3. Kuna governor, kuna deputy governor, alafu kuna county secretary. Sivyo? County secretary hiyo nafasi ni ya mama mwenzenu. Angependa kuwa hapa leo. Kama angelikuwa hapa leo, yeye ndiye angesoma hiyo speech ya mzee. Lakini kwa vile yeye alipata ajali Ijumaa ya juzi, pia amekuwa mgonjwa, ameshindwa kabisa kuweza kushiriki nanyi hapa leo. Kwa hivyo amesema nitoe apology yake. Angekuwa hapa leo, hii siku ni yenu. Mimi ningewasalimia tu, kila kitu wa baba ndio mngefanya, sivyo? Kwa hivyo jamani, tukue na utulivu. Sisi hii wizara yangu nina deal na watu tofauti, wa mama, vijana, walemavu, wazee, yote tunawashughulikia. Na mimi nahakikisha kwamba kila mmoja amepata haki yake. Ni sawa? Changamoto ni kwamba budget haitoshi kuweza kutimiza mahitaji zote. Lakini ile kidogo tuko nayo tunahakikisha kwamba tumefikia kila kiwango. Alafu jambo moja ambayo labda hamuijui ni kwamba County Government ya Tana River, wizara yangu, imeweza kutoa milioni 10 ya kuhudumia medical cover. Medical cover, yani ukiwa mgonjwa uweze tu kuingia hospitali upate matibabu.